Jehova ana neno la mwisho.
Oh, ni nani msemaji wa mwisho? Kwangu Jehova
Ana neno la mwisho.
Oh, ni nani msemaji wa mwisho? Kwangu Jehova ana neno la mwisho. Haijalishi shetani anasema nini, Jehova
Ana neno la mwisho. Who has the final say?
Jehovah
has the final say. No matter what the enemy say,
Jehovah has the final say.
Ni nani msemaji wa mwisho kwako?
Oh, thank you, Lord.
Who is the question?
Hilo ni swali.
Ni nani msemaji wa mwisho?
Amen.
Ni nani le neno la mwisho unaloliamini?
Amen.
Ni neno la nani unalisadiki? Ni neno la nani unalikubali?
Jehovah.
Jehovah has the final say.
Msemaji wa mwisho.
Hallelujah. This day, this is our season.
Siku ya leo. Majira yetu.
Jehovah has the final say.
Msemaji wa mwisho kwetu.
Give me Lord man of praise. Appreciate the Lord. God is here. Archangel is here.
Malaika mkuu yuko hapa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Appreciate one another.
Tunaenda moja kwa moja.
Amen. We see Lord.
Tunaona Bwana.
Brother and sister, come to heaven.
Karibu mbinguni.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Hebu tuende moja kwa moja kwenye maombi.
Praise the Lord.
Baba Mungu, muumba mbingu na nchi, tunaambiwa na mwimbaji, Bwana, hakuna msemaji mwingine. Watu wana mapapa, watu wana maaskofu, watu wana wanaume, watu wana wakuu wa kusema na wanasikia wanachokisema, lakini kwangu mimi bibi harusi, msemaji wangu wa mwisho ni Jehova. Na Jehova ndiye aliyemtuma Nabii William Marrion Branham, na Branham ndiye ametuleta akaturudisha akatuachia uhusiano wa Bwana na bibi harusi.
Hallelujah.
Na Bwana anaamini alichokinena bibi harusi atatii, na bibi harusi ataheshimu kila alichonena bwana wake. Na tuko hapa si wajuzi, tuko hapa si wajuaji, tuko hapa si wenye kuongeza chochote, tuko hapa tu kusema kile alichokisema. Ndio maana amesema semeni nilivyosema, na tuko hapa tukisema kama alivyosema. Mungu tusaidie, tusiongeze, tusipunguze chochote, bali tuwe waaminifu kama alivyosema. Kama vile viungo vyetu vinavyotii kichwa, ndivyo na viungo vyetu vya miili yetu ya kiroho yote itatii asemacho nabii wetu. Baba yetu, tunakupenda kwa asubuhi ya leo. Nakushukuru kwa mkutano mkuu wa baraka uliokusanya wewe hapa. Wapo wanaume na wanawake, wako bibi harusi, wapo kwenye mtandao, wako kote kule wataka kuisikia sauti. Naomba Bwana, kila mmoja atakayesikia akabarikiwe na wewe, na kila mmoja akamwone Bwana kwamba ni Bwana ndiye msemaji wao na ndiye msemaji wetu wa mwisho. Naomba Bwana, na msemaji wa mwisho ndiye msemaji wa kwanza. Naomba Bwana bariki usomaji wa neno, bariki mtafsiri, bariki kuhubiriwa kwa neno. Uwe mhubiri, kuna msemaji na ukaa kwenye viti na kuganga na kuponya na kusema amina na kuturudisha mahali ambapo ulitukusudia kabla dunia kuwekwa misingi. Jalia kila mmoja ashike njia iliyokusudiwa. Jalia kila mmoja atii Bwana kila ujuaji, kila hasira, kila ugomvi, kila fitina, kila aina ya elimu iliyokutwa kwa ulimwenguni, Mungu yote na isaliti. Kama vile ambavyo dhambi, uwepo wako unapokuja, dhambi inatalikiwa. Ninaamini kila mapepo inapokuja mbele zako, ninaamini kila pepo wa kidini, kila pepo ya uchochezi, kila pepo isiyokucha wewe, Mungu ninaomba ikatalikiwe na wewe.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen.
Ponya magonjwa ya kiroho. Mwili wa Kristo ndio ulio mgonjwa, naomba ukauponye. Miona ulisema mimi ndimi ufufuo na uzima, naomba ukaufufue asubuhi ya leo. Baba, tunakubariki nikiamini kwamba kila ufalme na kila mamlaka ikiwa umewasili jangwani, hakuna ufalme utakaosimama mwingine. Naamini utakuwa ndiye mfalme wetu. Na asubuhi ya leo ninaomba hivi katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu na Mwokozi tumeomba, amen. To go to the scripture
Amen. Sasa tuendee maandiko yetu.
1 Samuel chapter 15 verse 23 and 27 and the First Samuel
Yeah. Samueli wa kwanza 15
23 and 27.
23 hadi 27.
And the First Samuel 16 verse 13 and verse 15.
Amen. Na pia Samueli wa kwanza hiyo hiyo 16 mstari wa 13 hadi 15.
And the beginning First one Samuel 15 verse 23.
Hebu tuanze sasa na Samueli wa kwanza 15 kuanzia mstari wa 23.
Verse 23. The Bible says, "For rebellion as the sin of witchcraft and stubbornness is as iniquity and idolatry, because thou hast rejected the word of the Lord.
Biblia inasema,
He hath also rejected thee from being king."
Amen. Sema, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme.
And Saul said unto Samuel, I have sinned, for I have transgressed the commandment of the Lord and thy words, because I feared the people and obeyed the voice.
Ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimeihalifu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu naliogopa wale watu, nikaitii sauti yao.
Now therefore I pray thee, pardon my sin, and turn again with me, that I may worship the Lord.
Basi sasa nakuomba unisamehe dhambi yangu, rudi pamoja nami nipate kumwabudu Bwana.
And Samuel said unto Saul, I will not return with thee, for thou hast rejected the word of the Lord, and the Lord hath rejected thee from being king of Israel.
Samueli akasema, sitarudi pamoja nawe, kwa sababu umelikataa neno la Bwana. Bwana naye amekukataa wewe usiwe mfalme wa Israeli.
This is dangerous.
Hii ni hatari.
And Samuel returned about to go away. He had hold upon the stick of his mat and it rent.
Amen. Naye Samueli alipogeuka aende zake, Sauli akaushika upindo wa vazi lake, nalo likararuka.
To go the First Samuel chapter 16 verse 13 and verse 15.
16, 13. Samueli wa kwanza 16 mstari wa 13.
Then Samuel took the horn of oil and anointed him in the midst of his brethren. And the Spirit of the Lord came upon David from that day forward. So Samuel raised up and went to Ramah.
Amen. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama.
But the Spirit of the Lord departed from Saul, and the evil spirit from the Lord troubled him.
Basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua.
Verse 15.
Sura 15.
And Saul's servant said unto him, Behold now, an evil spirit from God troubled thee.
Nao watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia, sasa roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua.
You may be seated for the word.
Ketini kwa muda.
God bless your reading the word.
Mungu abariki kusoma kwa neno lake.
Amen.
Amina.
Naomba nirudie hapa nyuma hapa naanza kuni.
Haleluya.
Okay. Naomba nianze hapa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ninataka kuzungumza neno Kiswahili kidogo na kuchanganya kidogo kwa lengo la kujenga. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri wa vinyago, kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, naye Mungu amekukataa wewe usiwe mfalme. Kwa nini Mungu alimwambia Nabii Samueli amwambie Sauli namna hiyo? Alimwambia kwa sababu Sauli alitumwa kwa Amaleki afeke auwe wote, kondoo, wanawake, kila kitu. Lakini Sauli alipofika kule akachukua mabinti wazuri wote, akachukua kondoo
Wanono.
wanono wote, alafu akachukua na mfalme. Hakutii agizo la Bwana. Na inspiration yangu, bride will obey every promise.
Uvuvio wangu,
Bibi harusi atatii kila ahadi.
Amina. Amina.
Hapa ni Branham ananena na sisi sasa.
Amen.
amen.
Kila kitu kilichoandikwa huku sisi tumwambia tufanye nini?
Tii,
Amen.
Kila Branham alichokinena chote tumwambia tufanye nini?
tutii.
Tusipotii, ndugu nisikilize, hatuna tofauti na kuasi kwake ni kama dhambi ya uchawi.
Amen.
Yaani una tofauti na mchawi.
Amen.
Haleluya.
Wao wanasema kuna wachawi, asiyetii hana tofauti na nini?
Na mchawi.
Ciao.
Na ukaidi ni kama ukafiri wa vinyago, ni kama wanaotengeneza vinyago, wengine wanavivaa, wanaviweka kwenye vyombo vyao. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana na Bwana naye amekukataa.
Amen.
Mfalme Sauli alipokataa kile Mungu alichomwambia, nenda kamaliza Amaleki, maliza binti zake, maliza watoto wake, maliza kila kitu alichonacho, naye mwenyewe mmalize na kondoo zake na kila kitu. Alifika kule akaona vibinti vinalelea hapa juu, akateka. Akaona kondoo walionona akakusanya pembeni. Akaona mke wa mfalme anafaa, naye akakusanya, na mfalme naye akabeba. Mungu akamwambia umefanya dhambi mbaya. Na leo jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Leo hatujaambiwa tukauwe kama Sauli alivyoambiwa kauwe. Tumeambiwa tutii kila ahadi.
Amen.
7 virtue, 7 color, 7 rumble, 7 thunder, 7 seal, you five four mil perfection bride.
Sasa sana. Nzuri sana nguo. Nzuri sana. Juma mikunjo mitano mtakatifu
That take the man promise.
Toa hizo ahadi nyingi nyingi.
Na zote unaambiwa zote uzifanyeni, obey till the promise.
Amen.
Ahadi.
Na utii kila ahadi.
Amen.
Tusipotii tunakuwa kama wachawi.
Yes sir.
Ni kweli au sio kweli? Tusipotii tunakuwa kama nani?
Chawi.
Wachawi.
Ndipo Sauli akamwambia Samuel, nimefanya dhambi, maana nimeihalifu amri ya Bwana na maneno yako, kwa sababu naliogopa wale watu. Sisi hatuendi kuangalia watu, hatuendi kuangalia wachungaji wanasemaje, hatuendi kuangalia mke anasemaje, hatuendi kuangalia mume anasemaje. Tunatii amri ya Bwana na kutii, na Mungu anajua bibi harusi hatatii.
Amen. Amen.
Bibi harusi atafanya nini?
Ati.
Unajua, ngoja niwape somo la rahisi.
Ndio.
Hivi vidole vitaenda kama macho hajasema nataka kwenda pale.
La, la.
Viungo vyako vyote vinatii kichwa chako.
Hiyo ni kweli.
Hata chakula kula, kichwa kikitikisa, mdomo haufanyi nini? Kichwa kikikataa hata mkono kwenda kwenye kijiko haufanyi nini? Lakini kichwa kikifurahi, na kichwa kinawakilisha Kristo, mkono unaenda kwenye chakula, mdomo unapokea chakula, mkono unakuwa free, tumbo linapokea nini?
Si ndio?
Chakula. Kwa sababu kichwa kimefanya nini? Na kichwa cha bibi harusi ni ngurumo saba. Ngurumo saba zikiwa juu yako, kila ahadi utatii.
Amen. Amen.
Kila alichosema Branham utatii. There is something about New York City?
Amen.
Yes.
Fulani kuhusu New York? Naam.
The fivefold ministry approximately perfection bride.
Juma mikunjo mitano
Yes. Kila ahadi.
inamkamilisha bi harusi, ndio.
Ngurumo saba zitamwendea bibi harusi. Yes.
Ndio.
Hakuna shida. It's not a problem.
Amen. Hilo sio tatizo.
Hallelujah. Shida inakuja kichwa kikikataa. Hawa wanaokataa ni wachawi.
Kabisa.
Ni wachawi wanatengeneza vinyago. Hebu tuangalie mstari wa chini hapa. Samuel akamwambia kwamba sasa Samuel anapokuja kumkabili nabii, nitasoma hizo nukta zikuta Branham anasema. Branham anasema na mimi ujumbe nitaenda kuhubiri kule. Utasimama wapi? Tutasimama wapi?
Amen.
Kwa sababu atasema na hiki atakachosema kuna atakao kuwa ametii, wala atakao tii watarudi upande huu. Nabii anasema katika church order, katika maswali na majibu kuhusu utaratibu wa kanisa, kifungu cha 8, anasema wale wanaonifuata, wale wanaofuata ninachosema ndio wa kwangu, wale wasionifuata nilichosema si wa kwangu.
Amen.
Huyo ni Branham.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Basi sasa nakuomba unisamehe dhambi yangu, nirudi pamoja nami nipate kuabudu Bwana. Unajua ukishakosea neno, jamani, wangapi wanaamini neno lina pumzi ya Mungu?
Amen.
Wangapi wanaamini neno ni Mungu? Ukishamkosea Mungu, swala la kuabudu halipogi,
Tena.
Kweli kabisa.
na majibu yako yanatangaza wewe sio mwabudu tena.
Hiyo ni kweli.
Sio mkosea Mungu tu.
Amen.
Nabii ndiye aliyemwambia, akamwambia hivi, akamwambia naye Samueli akageuka na akaenda zake. Sauli akashika pindo la vazi lake. Sorry. Samuel akasema sitarudi pamoja nawe. Yaani sitarudi kwenye ujinga wako. Na nabii atakwambia siku ile sitarudi na pamoja na nani? Umelikataa neno la Bwana. Bwana naye amekukataa usiwe mfalme. Na sisi tumepokea ufalme usiotetemeshwa. Kwa hiyo tunapokataa neno, ule ufalme na sisi unafanya nini? Unaondolewa.
Kweli kabisa.
Ule ufalme unafanya nini?
Ondolewa.
Unaondolewa. Na uliondolewa ufalme kutoka kwa Daudi, kwa Sauli ukapelekwa kwa Daudi.
Amen.
Daudi alikuwa mwamini ahadi, hakubishana na ahadi ya Mungu. Na ndio maana Mungu akaweka kiapo na Daudi, akamwambia sitaondoa katika ufalme wa Israeli hata kuwepo mtu katika, hata wakosekanika mzao wa Ibrahimu wa Daudi katika kiti cha enzi.
Amen. Amen.
Hata Yesu mwenyewe alikuwa mwana wa Daudi.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo Daudi ni watu wasiopishana na neno, ni watu ambao hawana vita na nini, maadamu limetoka kinywani mwa Mungu, hilo wanaliamini. Lakini ukikutana na akina Sauli wa Kishi, kila hasemacho nabii wao wanapindisha. Ukikutana na akina Sauli wanapinga.
Yes, sir.
Mungu anabii anasema hivi, nao wanapinga. Leo akina Sauli ni wengi, Sauli wa akina Kishi kwenye message ni wengi, lakini kuna Daudi.
Hallelujah. Amina.
Na Mungu anasema wakina Sauli ufalme wao, baraka zao zinaondolewa, zinaenda kwa nani? Sauli akaenda akashika upendo wa vazi, yaani kosa tu, anajivunia vazi lake, ila ameshika hivi na vazi likafanya nini? Likachanika, likachanikia mikononi mwake. Na wewe kuna namna ambavyo utakuwa mzembe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna namna ambavyo utakuwa nini? Mzembe. Utaona ahadi hizi, ngurumo saba, ahadi hizi, Roho Mtakatifu, ahadi hizi kutii, kuomba, Roho ahadi hizi, kusoma neno, ahadi hizi kulisema neno. Aya, sijui nini. Unaona shangalo ufalme unafanya nini?
Nararuliwa.
Vazi lililo tatuka nani aliwakushona? Biblia ieleze vazi likichanika lilishonwa. Ufalme ulitoka.
Kabisa.
Sawa jamani? Sikiliza. Tunakuja hapa Samueli wa. Hapa pa Samueli. Ndipo Samueli akatoa pembe ya mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Kazi ya Samueli iliisha kwa sababu alipoweka mafuta, roho ya Bwana akafanya nini? Na sisi tumemwagiwa mafuta. Mafuta yetu ni roho nini? Mtakatifu. Roho Mtakatifu, huu ndio wakati wa roho nini? Mtakatifu. Kwa hiyo unapoguswa tu, jina la Bwana libarikiwe. Yaani hizi ahadi zinapotajwa, yaani ni kama pembe ya mafuta uliyobebwa. Pembe ya mafuta, na Biblia inasema ngurumo saba ndio zenye mafuta. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hii ni pembe ya mafuta. Kwa hiyo ngurumo saba imebeba pembe ya nini? Ya mafuta. Inapokukuta ikikumiminia, Roho wa Bwana anakujilia kwa nguvu.
Amen.
Samueli hapa alienda zake Rama. Na Branham aliposema ngurumo saba ndio zenye mafuta, akamaliza akaondoka zake akaenda wapi? Nyumbani. Kwa roho maradufu amefanya nini? Ametujilia. Sikiliza. Sikiliza. Mpaka na ya kina Samuel inabidi tumbebe huyo roho wake.
Amen.
Unasikiliza Caleb?
Amina.
Roho aliyekuwa kwa Samuel inabidi tufanye nini?
Amen.
Sikiliza mstari wa 13 akasema, wa 14 akasema, basi roho ya Bwana ikamwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile roho iliyokuwa kwa Sauli, roho ya Bwana ya kutabiri, kuona maono, ndoto, kusema na kila kitu na nini na nini, ikabidi imtoke, kwa sababu yule aliyekusudiwa ilibidi akusanye uhai wote.
Ni kweli kabisa.
Kama punje ya muhindi inakusanya uhai kuanzia shinani, jani, suke, kila kitu inakusanya uhai wote, unarudi. Daudi naye alikusanya uhai wote, na alipokusanya uhai wote, jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza, Mungu akasema roho mbaya ikatoka kwa nani? Mungu akaamuru roho mbaya. Ulizoea roho nzuri, ulipenda Roho Mtakatifu, Ulipenda mafuta Roho Mtakatifu, ulipenda baraka za Roho Mtakatifu, ulipenda utukufu wa Roho Mtakatifu, ulipenda kufunikwa na utukufu wa Roho Mtakatifu, ulitembea kutembea kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu.
Amen. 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 Amen.
Mungu akaondoa vyote, alafu akaruhusu roho mbaya.
Hallelujah.
Mungu akaruhusu roho mbaya, akaamua badala ya Roho Mtakatifu uwe na roho mbaya.
Haya.
Ehe. And behold, sikiliza. Na watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia, sasa roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua. Brothers and sisters, nataka kuzungumza na ninyi kama naongea na watoto wangu.
Amen.
Nataka kusema na ninyi ambao siku moja najua tena kutoa hesabu.
Amina.
Jambo barikiwe.
Amen.
Roho mbaya ikija nyumbani, ikimkamata mke, ikimkamata mume, ikimkamata mtoto, kitu kinachoanza kufuata ni nini? Usumbufu.
Kweli kabisa.
Kitu cha kwanza kitakachokwambia, watumishi hawakujua Mungu amemuondolea. Watumishi hawakuona Mungu akiondoa roho wake.
Ndio.
Hawakuona Mungu akiondoa roho wake kwa Sauli na Mungu akiagiza roho ya usumbufu.
Ni kweli kabisa.
Bali walisema, tazama roho wa Bwana amemwacha. Walisema roho ya usumbufu, roho mbaya inaanza kumsumbua Sauli. Kitakachofuata walio nje, roho yule yule aliyeko kwa Daudi, roho yule yule ataona roho ya usumbufu ikija kwa watu, na utasikia akisema hii ni roho ya usumbufu.
Amina.
Roho yule yule atasema jambo lile lile, kwa sababu roho na neno ni kitu hiki.
Moja.
Sawa jamani, roho ya usumbufu ikija, Jehova abarikiwe. Mwenye haki wangu ataishi kwa hana tena maisha ya imani.
Imani.
Roho ya usumbufu ikija, Jehova abarikiwe, tutakwenda juu kwa mbawa za tai.
Amen.
Roho ya usumbufu ikija, hakuna tena matarajio, yaani mambo yote ya kiungu. Roho ya usumbufu ikija kwenye familia, roho ya usumbufu ikija kanisani, jina la Bwana libarikiwe, inataka wote wao wa kimwili,
Ndio.
Si ndio? Ni kweli kabisa.
Ndio.
Hiyo ni kweli kabisa.
na huyo ni shetani.
Kabisa.
Nisikilize ninachosema. Anapita katika kusanyiko, anatafuta jicho la kulia linaloona kitu, anachofanya anakuja na kisu kulitoboa.
Ni kweli kabisa.
Utaenda kwa vipofu Laodikia, lakini hapo fanyi nini?
La, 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 la.
Hapo pati kitu.
Amen.
Asante Bwana.
Anataka wote walie.
Si ndio?
Shetani, tuko pamoja?
Nakushukuru Bwana. Asante Bwana Yesu.
Roho ya kusumbua ikweje?
Ndio.
Roho ya kusumbua inaanza. Kitu hiki si Bwana. Kitu hiki si nini?
Si Bwana.
Kama ilikuwa ni Bwana, kwa nini Bwana hafanyi hivi?
Amen.
Ngoja nimuulize pepo mtu mwenye roho ya kufanya nini?
Yesu.
Kama kitu hiki ilikuwa ni Bwana, mbona Bwana anafanya hivi? Niambie uhai wako unaweza ushikilie sasa mpaka jioni. Alafu niambie kwa nini watu wanakufa na wanalinda uhai wao. Nyumba zao zinawekwa geti, nyumba zao zinawekwa mbwa, chumba mlango unafungwa kwa geti, chumba cha kulala na grili na mlinzi. Inakuwaje anakufa?
Ndio.
Hallelujah.
Lakini pepo usumbufu akija, jina la Bwana barikiwe, anakurudisha kutoka rohoni, anakutoa kwenye hisi ya sita ambayo nabii anahubiri, anakutoa kwenye hisi ya ngapi?
Si ndio?
Ya sita, anakuleta kwenye hisi tano: kuona,
Ndio.
Ndio, ndio.
kugusa, kuonja, kusikia.
Amen. Amen.
Umesikia anachosema. Sio kila taarifa ni sahihi, taarifa ni sahihi. Sio kila kuona ni sahihi, bali asemavyo Roho.
Ah.
Hallelujah.
Nakushukuru Bwana Yesu.
Amen.
Sio kila ndugu asemacho.
Ah ah.
La, la, la.
Hata Sauli alikuwa ndugu,
Ndio.
Ndio.
Tabiri, hiyo ni kweli.
Hallelujah.
alimwagiwa mafuta na Mungu akamwambia nenda kaua Amaleki.
Kabisa. Ndio. Asante Bwana Yesu.
Kwa hiyo sio kila ndugu ni sawa asemacho, bali Roho asemacho.
La, la. Bwana Yesu.
Na huyo Roho ake kwenye matawi, ndani yenu nitakaa, kati yenu nitatembea hata ukamilifu wa dahari.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Na si wote wana roho.
Asante Bwana Yesu. Hiyo ni
Meza.
Kabisa.
Kwa hiyo pepo la usumbufu likija, unashangaa hata unatembea njiani.
Kweli.
Godiasi alikuwa anacheka. Pepo la usumbufu likija, nakuta Godiasi anakaa. Jinsi ile alivyokaa pale. Mimi nimechukua mfano. Unafikiri kinachomfanya anakaa hivi nini? Anasikitika. Huyu ndugu, hilo ya usumbufu, huyu dada, huyu mhubiri, hilo ni lile alikuwa. Unafikiri ni mgonjwa? Nitamsaidiaje? Kumwambia hawezi.
Si ndio? Ni kweli kabisa. Hiyo ni kweli kabisa.
Kumwambia huko nje na mstari hawezi.
Kweli kabisa.
Na Sauli alitafuta kwa vyovyote, jina la Bwana libarikiwe, amwombe nabii wake.
Si ndio?
Tena akamwambia, nimekosea juu ya amri zako ulioniambia na amri za Bwana, niombe kwa Bwana nirudi tena kwenye nyumba ya Mungu. Mungu akamwambia, nimekuondolea ufalme. Na kuna watu tayari, Mungu ni neno, mbingu na nchi zitapita, bali neno lake haitaondoka yodi wala nukta.
Si ndio? Kabisa. Kweli.
Haleluya.
Kuna watu ufalme wao tayari umeshachukuliwa.
Kabisa. Hiyo ni kweli.
Mungu ametupa ufalme gani?
Roho Mtakatifu.
Kabisa.
Tumeahidiwa mfalme mwema, nimeahidiwa,
Mfalme mwema,
tumeahidiwa,
mfalme mwema, hata nikifa nitatawala tena.
hata nikilala nitatawala tena.
Asante Bwana Yesu.
Kwa hiyo kitu ambacho watu hawana ndugu,
Amen.
Kabisa.
Biblia wanazo, lakini inapofika roho ya kuabudu haipo tena.
Si ndio?
Nabii hayupo kukuombea msamaha. Nabii anasema, nabii wangu ananiambia hivi, kila lililoandikwa kwenye Biblia, hilo neno lina pumzi ya Mungu.
Kabisa. Hiyo ni kweli.
Yaani hilo neno lina pumzi kama jua tu linavyowaka pale.
Kabisa.
Kwa hiyo kuna watu ufalme hawana tena. Hivi ninavyozungumza mimi sio kichaa, sio mwenda wazimu. Jinsi walivyokuwa wanyenyekevu kusikia neno, jinsi unaongea nao unasikia ashki, unasikia reflect, yani unasikia kule ndani kuna kitu kinafanya nini.
Kweli.
Sasa hivi hakuna. Ni mataifa mangapi?
Mawili.
Ni lugha mbili ngapi? Mazungumzo mawili mangapi? Shida ni nini? Kutokutii, ambapo ni sawa na uchawi.
Kweli Bwana. Kweli Bwana.
Kutii nini ndugu mno? Kutii uombi, kutii uheshimu wa wachungaji wako, kutii hamheshimiani moja kwa kutii.
Si ndio? Kweli Bwana. Mwingine.
Jina la Bwana barikiwe. Husomi neno.
Si ndio?
Kutii waamini ahadi, kutii huimbi, kutii hausemi neno kinywani mwako. Huo ufalme umekutoka.
Kweli Bwana.